Walhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Walhamdulillahi alqail dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ala sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Enyi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama unwanu khutbatina al-yawm sanatakallam an manzilati al-mar'ati fil mujtama'i. Tukufu wa Kiislamu, anwani ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika jamii. Manzilatul mar'ati fil mujtama'i au manzilatul mar'ati fil baiti, nafasi ya mwanamke katika jamii, nafasi ya mwanamke katika nyumba. Kwa sababu leo mwanamke ameonekana hana thamani, lakini innal islama karrama almar'a, hakika Uislamu, kabla ya kuja Uislamu mwanamke hakuwa na thamani yoyote katika jamii, na hata anapoambiwa mtu kwamba mke wako amejifungua mtoto wa kike, ilikuwa inaonekana mtu yule katika uso wake ni kama vile anakuwa na huzuni, kama vile hana furaha kwa kupewa taarifa kwamba amepata mtoto wa kike. Hizo zama zilikuwa ni zamanul jahiliya, zama ambazo haukuwepo Uislamu, ndio alikuwa akionekana mwanamke hana thamani. Ilikuwa mtu akipata mtoto wa kwanza wa kike anaona kama vile amepata balaa katika mji wake. Walakin lamma jaa alislam karrama almar'a, Uislamu ulipokuja ukampa nafasi, ukampa thamani kubwa mwanamke. Lakini pamoja na hayo, katika jamii tunaoishi bado mwanamke hajapewa thamani, bado mwanamke hajawekwa katika nafasi yake anayostahiki kuwepo. Na aya tutakayoanza nayo ni surati Yusuf, aya nambari 28. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kisa cha Nabiyullahi Yusuf, hatuna muda wa kukitaja kisa hicho.
Baada ya kisa hicho, Allah Subhanahu wa Ta'ala ananukuu akisema, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Kwa sababu ya matafsiri mbovu ya aya hii, ameonekana mwanamke ni mtu mbaya sana. Aya inasema inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ninyi wanawake ni vikubwa sana. Na kwa tafsiri hiyo watu wakafikiri neno kaidi ni kitu kibaya sana, na kila mmoja akaamini kwamba mwanamke ni mtu mbaya sana. Lakini neno kaid katika mushaf limekuja mara nyingi sana. Katika aya ya 5 surati Yusuf, baada ya aya ambayo Nabiyullahi Yusuf alimwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baada ya Nabiyullahi Yusuf kumweleza baba yake ndoto aliyoiona, baba yake alimwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Lile neno lilotumika inna kaidakunna adhim, na Nabiyullahi Yaqub alilitumia neno hilo hilo kumwambia Nabiyullahi Yusuf, la taksus ru'yaka, usiwasimulie ndugu zako hiyo ndoto uliyoona. Kwa sababu gani? Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anatuambia innahu laqawlun faslun wama huwa bilhazli innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye anasema na yeye ana vitimbi. Sasa ni nini maana ya neno kaidi, ili tuone katika aya inayosema inna kaidakunna adhim, nini kilikusudiwa hapo? Neno kaidi, ndugu zangu, lina maana mbili. Kwanza, kaidi ni mbinu, lakini inategemeana mbinu hiyo itatumika katika sehemu gani. Inaweza ikawa mbinu hiyo ikatumika katika sehemu ya shari, lakini inawezekana mbinu hiyo ikatumika katika sehemu ya kheri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutuambia kwamba wanawake wana vitimbi vikubwa, maana yake ni kwamba wanawake wana mbinu nyingi, bila ya kujalisha mbinu hizo ni za upande upi. Je, ni mbinu za upande mbaya wa shari au ni mbinu za upande mzuri wa kheri? Hiyo ndiyo maana ya kaidi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala karama almar'a, amempa nafasi kubwa mwanamke, na hivyo sisi tunatakiwa nafasi hiyo tuitambue. Wanaume wana aya yao wanaopenda kuitumia, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Hilo halikataliwi, lakini mwanamke ana nafasi yake, nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, tena ni nafasi kubwa. Leo wanaume tunavyojiona tumetulia hivi, tumetulia kwa sababu ya wanawake. Laiti si wanawake, sisi wanaume tusingetulia. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Sisi wanaume leo tumetulia, tunafanya mambo yetu kwa utulivu, ni kwa sababu ya wanawake. Mtu anayekutuliza katika maisha, Ana nafasi gani katika maisha yako mtu wa namna hii? Ana nafasi kubwa. Lakini si hivyo tu, mwanaume maisha yake mpaka hapo alipo, maisha yake yapo katika mikono ya mwanamke. Na mwanaume tangu yuko tumboni mpaka anaingia katika kaburi, mwanaume analelewa na wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza ni mama mzazi. Utakaa tumboni miezi 9. Hiyo miezi 9 baba hahangaiki, anahangaika mwanamke. Baada ya miezi 9 atazaliwa mtoto, mama anahangaika naye. Lakini baada ya huyu mtoto kukua sasa, ajitegemee, asiwe chini ya mama yake, anaondoka, anakwenda anaoa. Tayari akishaoa, huyu mwanaume anahama kutoka katika malezi ya kulelewa na mama yake, anakwenda katika malezi ya kulelewa na mwanamke mwingine ambaye ni mke wake. Baada ya kuoa mwanamke, mwanamke anakuwa na kazi mbili. Mke wako ana kazi ya kulea watoto wako, lakini ana kazi pia ya kukulea na wewe baba. Ndio wakasema ukimuona mwanaume ana maendeleo, ukimuona mwanaume amependeza, jua nyuma yake kuna wanawake wawili waliofanya juhudi, ima mama yake, ima mke aliye naye. Na ukimwona mwanaume amefeli, ana mawazo, amechanganyikiwa, haeleweki, fahamu kwamba nyumbani pana matatizo. Na msemaji mmoja akasema, idha salahat almar'atu salaha albaytu wa idha fasadat almar'atu fasada albaytu. Msemaji mmoja akasema hakuna nyumba bila mwanamke. Yaani ukiiona nyumba imeitwa nyumba kwa sababu ya mwanamke. Hakuna nyumba bila mwanamke. Lakini pia mwanamke akitengamaa, nyumba nzima itatengamaa. Mwanamke akitengamaa, familia nzima itatengamaa. Ukiona familia ina tabia nzuri, fahamu chanzo cha familia hiyo kuwa na tabia nzuri ni mwanamke. Aliyeilea ile familia ni mwanamke mwenye tabia nzuri au ni mwanamke mwema. Lakini wa idha fasadatil mar'atu fasada albaytu, lakini akiharibika mwanamke, nyumba nzima inaharibika. Ni familia ngapi zenye watoto wenye tabia mbaya kwa sababu ya mama yao, kwa sababu ya mwanamke? Ni wanaume wangapi wameharibiwa tabia na wake zao? Kwa sababu mwanamke ni mtu muhimu sana katika nyumba. Kwa hiyo akiharibika mwanamke, inaharibika nyumba, na ndiyo sababu ya kuharibika mtaa, ndiyo sababu ya kuharibika kata, ndiyo sababu ya kuharibika mkoa, ndiyo sababu ya kuharibika nchi, na ndiyo sababu ya kuharibika dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu ameharibika mwanamke. Leo tunalaumu kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Huu mmomonyoko wa maadili umetoka wapi? Ni kwa sababu ameharibika mwanamke ambaye ndiyo msingi mkubwa wa malezi. Kwa hiyo idha raaita baitan salih fa'lam anna fihi imra'atun saliha. Ukiona nyumba nzuri, watu wanaishi vizuri, familia imetulia, watoto wana tabia nzuri, jua katika nyumba hiyo kuna mwanamke mzuri, kuna mwanamke mwema. Lakini ukiona nyumba imeharibika, fahamu ndani ya nyumba hiyo kuna mwanamke ambaye ni mbaya. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba mwanamke ndiyo chanzo cha maisha bora, ikiwa mwanamke huyu atatengenezwa katika maadili bora. Ndio msemaji akasema, al-ummu madrasa in a'adattaha a'adatta sha'ban tayyiba. Mwanamke ni chuo, ikiwa ataandaliwa, ukimwandaa mwanamke basi umeandaa jamii bora, na ukimharibu mwanamke umeharibu jamii bora na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanamke tusimchukulie poa kama ambavyo tunamchukulia ni mtu dhaifu. Mwanamke ni sababu ya kutengamaa maisha, lakini mwanamke huyo huyo kama ataharibiwa ni sababu ya kuharibika maisha na ni sababu ya kuharibika jamii kwa ujumla. Mwisho, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wale wasomaji na wanaofuatilia Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyumba zote ameziegemeza kwa wanawake. Hata pale inapotokea sintofahamu kati ya mtu na mwanaume na mke wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna illa an yakhrujna. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata pale unapotokea mzozo wa ndoa, bado Allah anatuambia sisi wanaume, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe hao wanawake katika nyumba zao. Yaani nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala haihesabu kama ni ya mwanaume, anaihesabu nyumba ni ya mwanamke. Pamoja na kuwa wewe baba ndio ulitafuta pesa ya kununua kiwanja, ulitafuta vifaa vya ujenzi, lakini Allah anakuambia la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe wanawake katika majumba yao, kwa kuwafahamisha kwamba nyumba ni mwanamke, na kila mmoja ni shahidi wa hilo. Leo ukiondoka na rafiki yako ukaenda nyumbani kwake, ukiingia tu mlangoni, mazingira utakayoyakuta yatakuwa ni ya aina mbili. Aina ya kwanza hii, ima ukiingia tu utajua hii nyumba kuna mwanamke, lakini mazingira ya pili ukiingia tu utajua hii nyumba haina mwanamke. Namna mpangilio ulivyokaa tu kuanzia pale mlangoni, pale sebleni, mazingira yalivyo tu utajua kwamba hii nyumba haina mwanamke. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanamke ni mtu wa thamani kama ataijua thamani yake. Pia mwanamke ni mtu wa thamani kama sisi wanaume tutajua thamani yake, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa thamani kubwa mwanamke, na sisi hatuwezi kuishi maisha ya utulivu bila ya kiumbe huyu ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba mwanamke anayo nafasi kubwa sana katika Uislamu. Akipewa nafasi hiyo anaweza. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tuna wanawake waliokuwa wema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na wanawake wasiokuwa wema.
Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. والحمد لله، الحمد لله الذي قرب لحضرته من اصطفاه من عباده وقدم لخدمته. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم عليه وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة وأزواج النبي المصطفى، وعن عمي حبيبك وسبط ذوي الإخلاص والصفا، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. والحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.